Karibu sana bwana, hapa ni ofisi ni katika sehemu ya taasisi ya TAHA kiufupi, lakini kirefu chake ni Tanzania Horticulture Association. Ni asasi kilele inayojishughulisha na wakulima mboga mboga, matunda, maua, viungo na mizizi. Kwa hapa leo tuna mazao kwa kwenye sehemu yetu hii ya maonesho tuna mazao ya kama unavyoona, tuna bamia hapa karibu, ila tuna sweet melon, tuna kitango tuna watermelon na pia tuna kitango cheusi kwa ajili ya kula kwa kweli. Na kwa ukiangalia kuna mboga mboga aina ya spinach, tuna mchicha, tuna pilipili mwendo kasi, tuna zucchini, tuna beetroot. Nyuma kidogo utakutana na tuna cabbage, tuna kitunguu, tuna cabbage ya rangi na pia tuna tungule na pilipili boga. Haya ni mazao ambayo kwa tunajishughulisha nayo hata kwa wakulima huko shambani. Lakini leo kwa vile tuko Chamanangwe kama maonesho, ndio tumekuja kuweka kwa muhtasari, kwa sababu kila kimoja utakikuta kiko labda na matuta mawili au matatu, lakini kitaaluma zaidi tunafanya zaidi ya matuta, yaani zaidi ya shamba. Ina maana yule mkulima mwenyewe akichagua tu mimi nataka zao gani, tunakwenda naye shambani na tunafanya naye kazi pamoja, kuanzia kuvuna, kulima hadi kuvuna.
Na unawaeleza nini wananchi ambao bado hawajaja kujifunza lakini na kuelekea siku ya maonyesho dunia, siku ya chakula?
Yeah, mimi nawaelekeza kama siku ya maonesho ni siku ya kujaona, lakini nilitaka waje kabla ya kwa sababu waone tumepanda wenyewe, kwa sababu mtu siku akija siku ya maonesho atakuja sema bana hivi mmekuja navyo kwenye gari, lakini akitaka aone toka mwanzo tuandaa, halafu engepata picha mzuri siku ya maonesho akaja akaona nilikuja imepandwa na leo nimekuja nikaona imeota. Kwa nini imeota? Ndio masuala engejitosheleza yenyewe.
Asante.
Asante.